Mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na mzee wa Utopolo kaka Viukwema.
Ah, kwema kaka, kwema, ndio maana nafanya hivi hivi. Kuna watu tushafunga vilimilimi tayari.
Wafungaji.
Ah, vilimilimi tayari tushafunga tayari. Wachambuzi wa kibongo bongo pamoja na wale watoto wa Modi. Unajua ilitokea sitofahamu katikati hapo Tangele mechi ya Mbeya City ya leo, kocha kaondoka, kocha tumtaki. Alafu mashabiki eti wewe shabiki huko mmoja tunasema eti hatumtaki kocha, humtaki wewe na nani? Sema humtaki wewe. Nikaambia jamani, mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja, nikaambia nikiwa kama shabiki na mwanachama nguli kabisa wa Yanga, huyu kocha tunaye na bado tutaendelea kuwa naye sana. Watu wakawa na beza wao waondoke, nikamwambia huyu kocha ondoki na ondoka, naogopa sana matapeli. Huyu kocha yupo yule pale.
Kwenye kuogopa matapeli tumeona Folz kabaki, lakini licha ya kubaki Folz tumeona kuna chuma chingine cha Malawi kimeletwa pale.
Unajua jana bwana, wakati nipo zangu pande za majani nimetulia nikiwa nimeweka mguu juu ya bati, zikaja taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna mwandishi wa habari mmoja pale ameshindwa kuongea vizuri alivyo, akaandika pale kwamba Yanga yatambulisha kocha mpya. Nikasema why? Vipi tena kulikoni? Ikabidi mimi niingie kwenye page ya Yanga. Kulikoni? Ah, kwenda kule. Kumbe kocha msaidizi kaka. Kwa hiyo sasa yule Folz atabaki kuwa kocha mkuu na huyu wa jana atabaki kuwa kocha msaidizi. Lakini sasa hapo tunarejeshea ujumbe watoto wa Modi kwamba wasio wanachukua makocha au wale mameneja ya michongo wanatakiwa walete kocha kama huyu kocha msaidizi. Cheki kocha msaidizi, lakini umeona vyeti alivyovileta kaka. Begi limejaa lundo namna hii. Begi unaambiwa vile vyeti alivyokuwa navyo yule jamaa, unaambiwa amesoma ukocha nchi 37. Huyo professional. Yaani yule jamaa unasomea mpaka nani ukocha wa anga. Yaani kasomea mpaka kule Cuba kule.
Mbona kocha wa Yanga?
Mpaka kocha wa anga. Wewe ushajua kocha wa anga. Mimi nimekwambia kuna mtu atapata mateso safari hii. Sasa wewe piga mahesabu, wanakwenda kukutana Peter Biwa, pila linaitwa Biuda Biuda.
Ila
Pila Biuda Biuda aka Minuno nimekwambia safari hii black and white. Watu wanakwenda kupata tabu msimu huu. Yule bwana, yule jamaa kwanza
kwa ujua kocha huyu msaidizi watu watapata tabu sana.
kaingia kwa mbwembwe kwanza. Kwanza yule jamaa mpira anaujua kwanza. Unajua kwenye swala la mpira miguu sio kama wewe unasomea ukocha tu, na mpira mguuni umo.
Vitu vyema.
Sio wewe unawafunza wenzio tu, kumbe wewe ukiambiwa piga daladala tano hapo uweze. Inatakiwa unasomea ukocha na wewe mwenyewe ushawahi kucheza mpira. Sasa yule jamaa kacheza mpira. Unajua nilivyosema kwamba kacheza mpira kwa sababu gani? Yule jamaa kwanza alivyoza engineer akamuuliza tunaomba vyeti, akamwambia mimi sitaki nionyeshe kwanza nani vyeti. Subiri lete mpira kwanza. Jamaa unaambia kama amefungua zipu begi lake pembeni hapa. Hilo lenye vyeti hilo. Alosomea mpaka kiwa huko. Unaambia yule jamaa huko anapiga danadana, unaambia anachukua cheti anamuonyesha engineer. Unaona hiyo? Mimi bonge la kocha lile. Yaani huku linachomoa cheti huku cha ukocha huku linapiga piga danadana, unaambiwa.
Yaani anaonyesha vyeti huku
Yule huku anapiga danadana, anapiga danadana kama Pacome, unaambiwa, au Aziz Ki, unaambiwa anachomoa cheti huku, unaambiwa anapiga danadana, unapewa anapiga mpaka kichwa za head. Nikaona mama yangu Zimbwe.
anapiga hivi zaidi sasa
Yule jamaa ukimwangalia ule vizuri, ukimwangalia vizuri ni Pacome mtupu yule jamaa, ingawa ni kocha, yani Pacome mtupu.
ni Pacome mtupu ule.
Yaani Pacome sasa hivi kwanza hatotoka sana jasho, kwa sababu itafikia kipindi Pacome akamwambia baba brother nimechoka, anaambia kaa pembeni niingie mimi. Unaona balaa hilo sasa? Unaona balaa hilo sasa?
Kwa umekapata mtu wa kumsaidia.
Yaani unaambiwa hivi Pacome sasa hivi apate hata tabu kaka. Yaani akiambiwa blaza, da sasa hivi najisikia kama nimechoka choka, akamwambia Pacome kaa pembeni, lete kaptoa, lete viatu, lete jezi, mwanangu anaingia anapiga. Namba 10 piwa ile kaka. Kwa hiyo sisi tunaambia watoto wa Modi waachane na makocha ya michongo. Na ndio maana katoka kule mzaa matatu mzaa mapiko kule, unaambiwa hana vyeti. Unaambiwa mzaa siku kabadilika majukumu anakuwa meneja. Kisa hana nini? Sasa yule sasa kama ni kweli kama meneja na ukocha wampe danadana apige pale.
Lakini pila ulione pila biliani pila minyamanyama.
Liko wapi kaka? Tumeona juzi kule kwenye mechi ile wapi kule Jimkana kule ndo amesimama pale. Sasa sijui alisimama kama kocha, alisimama kama meneja. Baba kapigiwa pira uinome na wale nani? Alila kule. Kwenye mechi ya kwanza ukiwa Matola na mwenzie yule nani yule nani yule nani yule Sere, nani huyu nani Morocco walivyochezea kule wapi ilikuwa Mbweni. Mtoto Mudi kashinda vigoli 2-1. Wakatupigia sana kelele. Ah, juzi kudadeki kapewa meza pale. Unaambia ile Alila kwamba tunataka tucheze.
Miguu
Njoo wewe. Unaambia lile ndio pila gimbi unazungumzia mimi. Kwa pila gimbi lile kimataifa atoboi. Pila gimbi, pila gimbi. Lile pila gimbi lile kwa kimataifa atoboi kaka.
kwani pila gimbi?
Kwanza anakwenda pila gimbi, pila gimbi, pila tatu, pila piko. Alafu ile anapaka ina yule. Sasa yule wewe subiri kwenye mechi za kimataifa.
Kwa mpira anaocheza Simba atoboi.
Sasa watoto Mudi waende wapi? Na mkimwona mtoto wa Mudi kaingia makundi, labda makundi ya WhatsApp kaka.
Ndio anakuambia huko ndio sehemu yao.
Wewe bwana, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, mechi zinaanza juma ngapi? Ijumaa. Mtoto Mudi anacheza tarehe 17 kule. Baada Kuisha saa 12, kama utaanza saa 10, saa 12 utasikia mtoto Mudi kasharudisha mguu mmoja nyuma kwenye kuelekea hatua makundi. Wakija hapa wale nani wale wanacheza na timu moja inaitwa Msingizi. Sasa ile Msingizi ni usingizi. Lile neno litamka linaonekana na Makonde, kwa sababu Makonde kutamka MM lishamshinda. Na ndio maana baada ya kusema M yeye mwenyewe Makonde anakuambia N, maana Makonde anatumia sana NN. Kwa hiyo pale baada ya kusema usingizi kutamka kachemka Makonde ndio akasema msingizi, lakini wale usingizi, lakini mimi Jumaa nitawaamsha mapema. Mtoto muda naenda nawaamsha kwamba jamani, hao jamani tuliojipigia mara sita from to Tanzania wanakuja huko, amkeni, dundeni hao.
Unaamshaje?
Alafu akija hapa namaliza shughuli.
Ndio kumbe.
Mtoto Mudi siku hata wanavyorudi nendeni kwenye vimbinyiko Mbeza, hata rudia uwanja ndege. Kaka, mimi nakwenda beauty pila beauty beauty Malawi yule. Hebu piga mahesabu kwamba anakwenda kucheza na wale wa Malawi, alafu nimemleta kocha kutoka Malawi. Sasa yule na vyeti vyake vile.
Malawi tu Malawi.
Yaani hiyo Malawi tu Malawi. Kwa hiyo Malawi anaijua vizuri.
Jangwani.
Kwa hiyo sisi tukienda kule hatupati tabu njia kwenda kupita kwa sababu tayari tuko na mwenyeji.
Kwa kuna pila la wahusika na kuna pila la jangwani.
Yaani kuna pila la mtu ambaye anatokea kwenye nchi husika na kuna pila jangwani. Kwa hiyo tunaenda nchini Malawi tuko na mwenyeji. Kwa sababu kwanza watu tusumbua.
Watapumua
Tunamtanguliza yeye mbele kwanza. Wewe unaweza kumpiga ndugu yako wewe. Kwa sababu nimekwambia wale hawatopumua hata kwenye pua moja kaka. Kazi wanayo kaka. Nina pila biuda biuda, pila minono. Yule jamaa siku akija kucheka utapata hapa penyewe unaambia cheka watu wanalia kule. Je, akija kucheka siku yule Foz, wewe ushawahi kumuona anacheka yule.
nani?
Sasa yule pale acheki ila kule tayari watu wanalia. Ninaposema analia kwenye mechi ile ngao jamii unaona kafa pale goli moja pale mzee kawaua mzee wa minuno. Goli moja mteng rudisha rudishana na wewe. Tena yule jamaa ana mpira mmoja wa cowback. Anaweza kushambulia, ana uwezo wa kudefense. Na ndio maana yule Foz yani ana mambo ya kushambulia, ana mambo ya kujidefense. Sasa huyu kocha alokuja sasa hivi huyu sasa ndio kiboko yao sasa.
Kiboko hivi hivi.
Sasa kwanza mpira naujua. Hilo ndo la kwanza. Tena sio anaujua, anaucheza.
Huo tofauti huo.
Huo ndio tofauti baina ya kati ya wale nani, yule kocha nani, yule mzee wa mapiko yule na makocha wengine. Yule jamaa kwanza mpira anaujua, kwa sababu unaposema mpira anaujua, wewe mtu anatoa chetu huko anapiga danadana. Wewe ushawahi kuona wapi? Kocha anachukua vyetu huko anamuonyesha bosi wake engineer huko anapiga danadana, anapiga na vichwa. Unaambia yule jamaa ukimwangalia yule anaonekana kama Pacome mtupu, alafu ukimwangalia zaidi unamuona kama Mohamed Salah mtupu. Kwa hiyo watu watakwenda kupata tabu safari hii. Maji ataita mma. Na sasa hiyo mechi mwezi wa 12. Mimi nimekwambia yule jamaa yule sasa pale watoto wa Mudi kwanza, sio watoto wa Mudi, vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu.
Sasa maji atatamma.
Mechi ya mwisho ile Mbeya City tulivyotoa sare, yani ndio bye bye, hatutoi sare, hatufungwi, mechi zote kichapo. Na hivi kashajipeleka kwenye mikoko wapi kule Mbweni kule. Sasa tunakwenda kutangaza ubingwa mzunguko wa kwanza.
Mnatangaza vipi na yeye bado yupo?
Ni mtoto wa Mudi anapira kutoka wapi lile pila gimbi au?
Pila biliani.
Pila biliani toka, pila biliani tushatoka huko sasa hivi kuna pila gimbi, pila matatu, pila piko. Ah kaka, kuna pila biliani toka wapi sasa hivi? Kwanza hawana kocha cha kwanza.
Sio zinapigwa kule.
Sasa wewe mtu kwamba yes meneja timu. Haya, Piko anapaka saa ngapi? Kuratibu timu anaratibu saa ngapi? Maana yeye si ndo meneja, ndo anaoratibu kwa benchi la ufundi lipo chini yake. Ndio hivyo kaka. Haya, anakwenda kuratibu saa ngapi na Piko anaenda kupaka saa ngapi?
Ndio.
Sio unaelewa.
Kwanza anapaka piko.
Mpaka tuangeta Piko zile tena ina zile sio anatangaga kwenye kinu gani? Zile ina zile. Sasa tumemleta kocha kwanza kocha wetu sisi tulomtambulisha jana kocha msaidizi. Kwanza paki Piko. Sio unaelewana? Unajua una mwili ni mitatu, sijui mipiko. Angalia yule pale ile black ile. Black ile kaka. Yaani yule jamaa ile black ile jitu la kazi kaka, kulota kwenda kulia yule kaka.
Mtu wa kazi.
Nimekwambia yani pale sasa hivi tumemleta kocha wa kazi na watu watapata kazi, yupo kikazi na watapata kazi.
Fanya kazi.
Yaani watu yani tumemleta kocha wa kazi, watu watapata kazi, wataenyeka kikazi, jamaa yupo kikazi zaidi. Watu wanapata kupata tabu kaka. Sisi tunaleta makocha professional kweli kweli. Wewe jamaa kasomea mpira mpaka Cuba, hilo balaa hilo ujue.
Ila nakwambia uwezo wake kama vile ni wa kawaida tu.
We wa kawaida hivi hivyo wale CAF au FIFA, kwa sababu vile vyeti vinatolewa kwenye vyuo mbalimbali huko kwa wanaoshughulika na mambo ya mpira.
Pia nyinyi mnapenda kukuza watu.
Sio hivyo mtu kama wanakuona mbumbumbu watakugea cheti. Haya twende basi twende mfano. Huyu kwa nini wamemnyima vyeti? Huyu nani huyu kocha wao wa mapiko? Kwa nini wamemzima vyeti? Kwa sababu wamemwona elimu yake ni ndogo. Ili uweze kupata cheo au cheti, yaani wanakuangalia darasani umefanyaje. Sasa yule jamaa darasani kabukua kafunua vitabu vyote mpaka kavibubua. Sasa yule jamaa ni beauty beauty. Ndio maana nakwambia kuna sasa hivi kuna pira minuno, kuna pira Malawi, pira beauty beauty, black and white.
Ana vyeti vya kutosha. Sasa na pila miwili.
Sasa hivi tuna mpira aina hii, kuna pira Malawi, kuna pira minuno, afu kuna pira beauty beauty, afu pira black and white.
Hebu moja moja hilo lipoje hilo?
Yaani hilo pira minuno kwamba mtu akiingia uwanjani acheki na wewe mpaka akukande kwanza, na bado akikukanda bado kanuna. Alafu Pila Beauty aka Black. Sasa huyu jamaa yeye kazi yake, yani huyu Malawi huyu kwanza yeye pale wanaweza kaorganize na Force. Ndio elewe. Maana sasa bosi wake ni Force. Lakini kwa vyote alivyokuwa navyo wanaweza kaongea tu wakaelewana wote wale makocha wale.
Wanajuana.
Wanaweza makocha anajuana, anaweza bwana sikiliza bwana. Hapa sasa mimi na wewe, wewe ni kocha mkuu, lakini sasa mimi nifanye niwe mbele afu wewe nyuma. Ni makubaliano hayo. Anaweza kusema acha mimi nionyeshe ublaki wangu kwamba pila hili linapigwaje pigwaje la Malawi Malawi and black and beauty beauty. Si unaelewana sijui. Kwa hiyo pale sasa watu wanaweza kaelewana. Mimi najua wale watagombana, wataelewana vizuri kabisa.
Minuno
Unaweza pila minono, pila and black and white and the beauty beauty. Kwa hiyo pila Malawi kaka, sasa hivi wanakwenda kupigiwa pila la Malawi safari hii.
kila Malawi.
Bana yule jamaa professional wa mpira. Huyo mtu anatoa tu huko anapiga mpira. Wewe ushawahi kuona wapi kocha anatambulishwa?
Level za juu hizo.
Wewe ushawahi kuona wapi? Nitajie kocha gani ashawahi kutambulishwa huko anatoa vyeti?
Hata viongozi akina Mangungu wanaviweza hivyo vitu hivyo.
Mangungu sijawahi kumuona hata kitenesa anachezea yule. Mimi sijawahi kumuona kwenye kama engineer yule. Engineer toka mweka namba 11 anacheza. Huyu jamaa ambaye ametambulishwa jana ile kutoka Malawi, yule ukimpeleka namba 10 anacheza. Engineer kwenye mechi tuliocheza ilikuwa Morogoro kule, kakipiga kakichafua kule namba, alicheza namba 10 kakichafua kweli kweli. Kwa hiyo sasa ukija hata mechi ya Yanga Day ya juzi hapa, engineer alivyokichafua na wale ma veteran wale walivyokichafua pale. Kwa hiyo nimekwambia yule jamaa ukimwangalia kwanza unaweza ukasema kwamba ni kuna mchezaji mmoja anaitwa Fernandes.
Nakwambia mbia mtupu ule.
Unaweza kumwangalia ukamwona ni Fernandes mtupu.
Debora
So Fernandes huyo watoto wa Mudi. Yule alikuwa anaitwa Debora. Kuna jamaa mmoja anaitwa yupo Marekani alikuwa anaitwa Fernandes. Kwa hiyo Fernandes umempata tu Debora kaka.
wa Maniu.
Yupo huko anaitwa Fernandes. Kwa hiyo yule jamaa ukimwangalia vizuri, bwana yule jamaa kwanza ana vigezo kama vyote. Kwa sababu amebukua vyuo na vyuo kwenye swala la mpira miguu. Kwa sababu mpira minuno yeye mwenyewe kwanza analiweza vile vile. Kwa sababu wewe mtu anaingia leo tu anaambia twende uwanjani. Balaa hilo kaka. Yani alivyoingia twende uwanjani. Akaambia alete mpira sasa nikuonyeshe. Anapiga vyenga yule jamaa. Mimi nimekwambia yule jamaa ni hatari. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kuteseka, wanaenda kupata tabu. Mpaka sasa hivi kuna watu washaumia huko tayari.
Ligi yetu ya NBC unaiona wapi sasa?
Ligi ya Tanzania inaenda kuegemea upande mmoja tu kaka, kwetu sisi tu.
Kuegemea kivipi?
Yaani tunakwenda kuwapelekea moto mpaka maji waite mma. Yaani safari hii msimu uliopita juzi juzi mtoto Mudi alijifanya kama Dodoma Jiji alochangamka. Mpaka ligi kuu imekwenda kukata ile mie mechi leo hatucheze ile. Mpaka ligi kuu imeshakata, bingwa hajajulikana. Ndio inawekwa ngoma pale, unaambiwa tunakuingia uwanjani pale. Mtoto wa Mudi anakufa mbili pale, watu wanatangaza ubingwa. Si ndio hivyo? Sasa safari hii tunakwenda kutangaza ubingwa mapema. Pira minuno, pira kutoka Malawi, pira beauty beauty, black and white. Watu wanakwenda uwanja wataita mma kaka. Vyenga vitakavyokuwa vinapigwa uwanjani. Kaka. Kwanza mipira mirefu tunaweza, mipira red cross tunaweza, black wanaitwa cross kamba. Unajua mpira wa cross kamba? Sasa yule jamaa cross kamba, unajua cross kamba?
Unausikia ule?
Sasa ndio huyo jamaa sasa anao mpira cross kamba.
Kwa Malawi.
Yani mwanangu anakuwa kama anamwaga maji huko. Mwanangu kimwaga maji huko, mwanangu anakuja kama upupu, mwanangu imo kudadadeki.
Basi
Yaani yule jamaa akimwaga upupu kule inaitwa cross kamba hiyo. Inakuja kama upupu. Mwanangu yule nani yule Mohamed Salah. Kaka, hapati tabu mwanangu, utasikia head imo.
Mohamed Salah, Mohamed Hussein.
Wewe anaitwa Mohamed Salah, mbona mnamkoshesha? Sasa amekuja yule jamaa yule Malawi yule. Sasa ndo anakuja kumuona yule Mohamed Salah mtupu sasa hivi. Nini nikwambia watu watakwenda kupata tabu. Mpaka sasa hivi watashanuna. Watu washanuna kwa sababu unaangalia kama Folz mwenyewe mpaka sasa hivi hajafungwa, ana goli zake 8. Bado hapo hapo kimeletwa chuma kingine, kinaitwa chuma chikolikoli hicho. Kinaitwa chuma chikolikoli hicho.
Nahitaji
Mimi nimekwambia safari sisi Yanga tukwambia ni wakubwa katika taifa hili. Watu wanabisha. Sasa tunaona sasa watoto wa Mudi tatizo wanapenda vitu vya bei nafuu nafuu. Yaani ukimhitaji kocha wa bei nafuu, basi wewe mwenyewe tegemea utakwenda kukosa ubingwa misimu 10.
kwani Pantev ni kocha wa bei nafuu yule?
Bei nafuu amemkopa yule, amemnunua wapi? Amemkopa. Sasa wewe mtu kaishia darasa la 7. Haya twende sasa. Hivi kati ya mwanafunzi wa chuo na mwanafunzi wa darasa la 7, yupi bei nafuu hapo? Huyo darasa la 7, sijui nielewana sijui. Sasa sisi tunachukua walimu kutoka chuo na ndio maana wana vyeti. Twende kwa mtoto wa Mudi, mwambieni yule mzaa matatu KP kwa alete vyeti vyake sasa hivi. Hata darasa la 7 sasa hivi unaweza kukuta chupili chupili. Ndio maana
Hata kule hata ile hata kupiga dada kwa watu wa vyeti.
ana uwezo. Kwanza hiyo mechi kwenye mechi ya mwezi wa 12 hiyo, tena ikiwezekana siku hiyo huku kwetu huku Tunamchukua Pacome, tunamtoa, tunamweka yule Malawi acheze namba 10 pale. Alafu kule kwao yule mzama tatu yule tunaambia na mwenyewe aenda akachukue namba ya Hawa. Alafu tuone sasa goma litakapopigwa Hawa anaitwa Hawa.
Wa.
Sio unaona, waambia watoto wa Mudi. Mechi mwezi wa 12, so wanasema yule kocha yule, sijui meneja. Sasa mwezi wa 12 tunamtoa Pacome, tunamweka Malawi aka Black. Si ndio hivyo? Anacheza namba 10. Alafu kule kwao kule wamweke mzama tatu acheze namba ya Hawa. Alafu tuone sasa waenda kaonyeshana kazi kale.
Kuna pila biliani, kuna pila nini?
Nimekwambia pila bilioni itoke wapi? Pila jimbi. Au hujaliona wakati amepewa meza kule pila jimbi, pila tatu, pila kaka kuna pila, kuna biliani lishakufa. Kuna pila lishachacha huko lishaharibika sasa hivi kuna pila jimbi kule, pila wewe hujaona kapewa meza kule.
Biliani lishachacha.
Au hujaona zile angalau alipopewa meza kule unaambiwa mtoto wa Mode.
Pila ngumu.
Tena
Lakini pila gimbi nyewe sasa wapiga kila pila gimbi, lakini wao pia wanakuambia nyewe mnapiga mpira butubutu.
butu butu tunashinda.
Ueleweki.
Tunashinda. Jamani, hata ukienda Kitwakumu mimi mpaka sasa hivi mimi Folz bado ni master mpira. Mpaka sasa hivi ana goli zake 8 kwenye meza za kimataifa zote kashinda, ana goli zake 5. Twende kwa mtoto wa Mudi. Hivi bwana Choice, tuchukulie sasa ile mechi aliocheza na Gaborone pale kwa Mkapa. Bila kipenalti mchongo kile jamani, mtoto wa Mudi sasa hivi tungekuwa tunahesabu yuko wapi? Sasa hivi tungekuwa tunahesabu anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Bila penalti ya mchongo ile.
Kumbe.
Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa ile mechi. Sasa tunaenda kukutana na usingizi. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Mechi Ijumaa, Jumamosi sisi tunacheza. Sasa kabla ya mechi yetu ya Jumamosi, matokeo yatakao kwenda kutokea siku ya Ijumaa, mapema mimi nipo hapa. Alafu nitakwambia Chelsea nilikwambiaje mimi. Utasikia ile mashabiki yao inavyolalamika, kocha aondoke, hatumtaki. Ila sasa hivi tena washaanza kumrudia Mangungu tena. Wanakuambia Mangungu hatumwamini. Sasa mimi nashangaa Mangungu huyo anayomlaumu kila siku, hivi yupo kwenye kamati gani ya usajili? Wachezaji asilimia kubwa wote wa mikopo. Yule Mpanzu wa mkopo, yule nani yule Rezo wa mkopo, yule nani yule nani yule nani yule Selemani wewe yule aliyomtoa kutoka Morocco aenda kufeli yule. Selemani wewe Sele Mwalimu naye wa mkopo, alafu kocha mwenyewe wa mkopo, yule nani alomgudua juzi yule nani yule Morocco wa mkopo.
Kwa kila kitu mkopo.
Kachezesha mechi wewe ushawahi kuona wapi kocha anachukua anachezesha mechi moja tu mnampiga nyama chini? Morocco kachezesha mechi gani? Si moja tu ile mechi ya Gaborone ile.
Simba ina umoja.
Nimekwambia hivi, nguvu moja, na ndio maana hana nguvu. Siku zote binadamu lazima una nguvu tano, uwe na za ziada. Yaani una nguvu moja, kikamata moja biashara imeisha. Bwana subiri uone balaa lake. Tena yule Matola yule. Si tunacheza tarehe 16 kabla ya Krismasi. Matola ta Krismasi hali yule. Hali akiwa kwa watoto amuri atakula kwao kimbinyi. Wao kwa idifu ataenda kule.
Zote hizo yupo anasemaje hii tu.
Na ndio maana sema sio yupo. Yaani yule wanamwekaga pending, yupo kama kopola chooni.
Hayupo pending.
Yaani yupo yule wanamwekaga kama kopola chooni. Unajua kopola chooni inatafuta wakati wa shida tu.
Yupo unlisted pale.
Yupo kama kopola chooni, yani unanyoosha, yupo kama kopola chooni. Unajua kopola chooni huwaga inatafuta wakati wa shida. Na ndio maana hata Matola mwenyewe ukimwangalia kwenda kuwafutisha watoto wa Mudi, utakuta anatafuta wakati wa shida. Tena alikuwaga na ndugu yake yule mwingine nani Mgunda yule. Naye mwenyewe alikuwa anamfanya hivyo hivyo. Anatafuta wakati wa shida. Wakati wa raha, kwa watoto yupo kama kopola chooni, anatafuta wakati wa shida, wakati wa raha.
Kwa Matola yupo Simba.